Chapter ya tatu ni sisi kwa sisi tuhusianeje, ya nne. Chapter ya tano ni sisi wote tuliotawaliwa na Tanzania imo, uhusiano wetu na wale waliotutawala. Uhusiano wetu na wale waliotutawala. Kule Venezuela walitawaliwa wale, unaona bado bwana mkubwa anakwenda ndani, anaropoa mkubwa wao, anakwenda kumshtaki mahakamani na majeshi yako inamzunguka. Sasa juzi nilikuwa natania hivi, ninyi hapa mnadhani mna nguvu kuliko Venezuela? Mtu akija akitaka kuchukua na kuchukua tu, kuna shida gani? Anaweza kuchukua hata baba yako. Ndio, mwe mnajua hivi. Rais huyo anaweza kuchukuliwa hapa tu. Na hivi tunakaa hapo, anajua tuko wapi. Hiyo ndiyo dunia. Sisi na hao waliotutawala. Meli zao hizo. Kuna meli yetu hapa hata moja? Hebu mtazame hapo. Una meli hapo? Kreni zote zile mnatengeneza ninyi. Hii nyumba mkitazama ilivyo, vifaa vyote hivi. Ambia vyuma vya kutengenezea nguzo hivi tulikuwa tunavitoa huko wapi kule? Tunatoa nje. Hata sementi haijawa kwetu nzuri ya kutengeneza nyumba isije kaanguka. Vifaa vyenu hivi mnatengeneza hapa. Kwa hiyo hivi vifaa, hii inaitwa teknolojia. Nimeeleza uzee. Na mwisho nataka kusema mwalimu alipoanzisha hii alitoa kazi, ile kazi katika karatasi ka kazi kako wapi? Mkachukue kwa Habiba huko. Nilisema wakatoe. Kako wapi Habiba? Mlete mwagawie hao. Na kale kengine kale ka misingi kale. Umeshawagawia. Kuna vikaratasi viwili, moja ni kazi ya mwalimu kanasema tumekuwa na mawazo ya kuunda mnako. Hiyo ndiyo kazi ya taasisi. Kwa kifupi, acha ile ambayo iko Articles of Incorporation, tutasimamia umoja, amani na maendeleo hapa kwetu na Afrika na duniani kote. Iko katika Articles of Incorporation. Lakini maneno baada ya kuandikisha ile, hayo maneno yalikwenda bunge.